Vifo vinasababishwa na ubinafsi. Vifo, maradhi, machungu, maumivu vinasababishwa na ubinafsi. Mfano, kuna magonjwa mengi mnaumwa nyie, mmetengenezewa kwa sababu kuna watu wanauza dawa. Yaani wewe amini, amini hiyo, usipeleke ni shetani kuzimu, amini tu hivyo. Wewe chukua simple mathematics. Chukua tu hesabu, usichukue kama ni za kujumlisha, usitake zote tuweke ni pai. Usitake zote tutafute thamani ya x. Wewe fahamu magonjwa yote mengi ambayo tunaumwa Afrika ni watu wameyatengeneza kwa sababu ya ubinafsi. Wanaingiza pesa za kutosha kwa sababu ya madawa. Ajali hizi unazoziona mitaani, usimlete shetani. Yaani wala msiende Iwambi kwenda kukemea, wala msiende mlima, si mlima wapi ule huko ule pale chini wametengeneza barabara nyingine, pipeline pale Inyala. Wala ni kujisumbua, hata kuongeza tu barabara pale. Kwanza inaonyesha kumbe tunaweza tukaongeza barabara nchi nzima. Tunaweza tukaweka barabara magari yasipishane yanayopandisha na yanayoshuka. Inaonyesha tunaweza. Na huenda mkifanya hivyo ajali sio zitapungua, zitaondoka. Kwa hiyo wala hamtaanza kuhangaika na shetani. Sasa ajali unazoziona ni ubinafsi wa mtu. Ni mtu anaenda kutengenezesha kifaa kipuri ambacho kipuri husika anajua tu kabisa hiki sio sahihi, lakini natakiwa mimi nipate hela.